Habari, karibu kwenye darasa la kompyuta ambapo tunajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na matumizi ya kompyuta. Mi naitwa Lunyamadi Mliuka, a boy from Njombe, place to be. Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, huko utanipata kwa jina la Dizo Click. Sasa moja kwa moja leo tukiwa kwenye introduction ya kompyuta, tutakwenda kujifunza namna ya kutumia Microsoft Word. Microsoft Word hii ni program maalum ambayo inatumika kwa ajili ya kuandikia kazi mbalimbali ambazo zinakuwa zinaandikwa, document nyingi ambazo zinakuwa zinaandikwa. Ni kama vile ambavyo unakuwa ukiitumia simu yako. Kitu kizuri ambacho kinaweza kikakufanya wewe ukaweza kuimaster keyboard, kitu kizuri ambacho kinaweza kikakufanya wewe ukawa na haraka kwenye kutype, kwenye kuandika ujumbe mfupi kwa kutumia kompyuta kwenye program ya Microsoft Word ni kuimaster ile keyboard ya kwenye simu yako ya smartphone. Yani ukiangalia namna ambavyo simu yako ya smartphone ipo, mpangilio wake namna ulivyo, ndivyo ambavyo na mpangilio wa keyboard master nayo pia ipo hivyo hivyo. Yani mpangilio wa keyboard kama ambavyo zipo kwenye haya maneno, tunazungumzia hizi herufi ambazo leo tutakwenda kuangalia namna ya kuzitumia vizuri, herufi moja moja, herufi mbili, herufi tatu, kwa kadri ambavyo wewe utapenda kujifunza na kwa kadri ambavyo wewe utakuwa ukiandika, kwa sababu ili uandike kwenye kompyuta yako, uandike kazi yako, ni lazima utumie keyboard. Sasa hii inaitwa Microsoft Word Office, ndio maana ikaitwa Microsoft Word Office. Hii sio kwa ajili ya ofisini tu, hata ukiwa nyumbani, kwa hiyo itakuwa hata ukiwa mtaani unaitumia Microsoft. Ni program ambayo ipo na zipo Microsoft za aina mbalimbali, miaka mbalimbali. Unajua kuna ile 2007 ambayo ndo wengi wanapenda kuitumia, kuna ile 2010, 2018, zinazidi kuupdateiwa mara kwa mara, lakini system ya kuitumia, mwendo wa kuitumia uko pale pale. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia ni namna gani tutaweza kuitumia Microsoft Word Office. Karibu sana. Kama ambavyo nilisema kwamba kitu cha msingi ni kujua kwamba una search kwa kutumia mouse yako, una search kupitia kompyuta yako sehemu ambayo itakuonesha hizo program ambazo zipo. Unaenda kubonyeza ile start, una search wapi ambapo unaweza ukafungua program yako ili ujue unakwenda kufungua kitu gani. Sasa ukisha click kwenye hapa button ya start, hii button ya start inakuja inakuonesha vile vitu ambavyo unakuwa unavitaka. Sasa kama huwa unakuwa unaitumia mara kwa mara hiyo program, manake itakuja hapo, lakini kama unaona haipo hapo kwenye start, unaweza ukaandika kwa kuisearch, kwa sababu hapo imekuja sehemu ya kuisearch, unaandika Microsoft Word, unaandika Microsoft. Ukiandika tu ile neno ma yenyewe kwenye zile engine ya search itakuja moja kwa moja hapo. Unaona kuna Microsoft Office, kuna PowerPoint, kuna Outlook, kuna Microsoft Excel, kuna Microsoft Office. Hii ni ya mwaka 2007. Kwa hiyo tutaleta kasa yetu hapa. Tukishaileta kasa tunai click hapo mara moja. Tukisha click unasubiri kwanza ifunguke. Kwa kisha click inaanza kurespond hapo, utaona ni namna gani inaanza kusearch moja kwa moja, ndo inakuja kwenye ulimwengu huu hapa wa kuandika. Hii ndo Microsoft Word, Microsoft Word. Kwa kuna hii kasa yako ndo ambayo itakuwa inakupa maelekezo, na ili uweze kujua namna gani ya kuweza kuitumia ni kwa kupitia vile ambavyo wewe unakuwa unataka. Kuna aina mbalimbali hapa. Tunaona hapa juu pana cardboard. Hii hapa ni aina ya maneno ambayo unakuwa unahitaji kuitumia. Kwa hiyo ukisha click unakuja unachagua aina gani ya maneno ambayo unataka hapo. Alafu hapa pana hii namba. Hii namba ni kwa ajili ya kuonesha ni size gani ambayo unakuwa unataka kutumia, yani size ya maneno iwe ni kubwa kiasi gani. Kuna B hii hapa bold, unataka kuyakoleza wino, yani unataka kukoleza wino ili iweze kuonekana. Hii kama ni jambo la msingi, jambo la muhimu, unaweza kuweka hivyo. Hapana I italic, size ya maneno unataka kufanya yawe na muonekano fulani hivi amazing. Alafu pana hii hapa ni U underline, unapigia mstari kile kitu ambacho umeweza kukiandika hapo. Sasa hizi ni miongoni mwa features ambazo zipo katika Microsoft Word. Ukifungua unaona hapa kuna inakupa maelekezo kabisa, una align text, mpangilio wako wa maneno unataka ikae wapi. Hapa kama unataka ikae katikati, center, unataka ukae pembeni, unataka uweke vipi, yani huu mpangilio wako. Alafu hapa pana kitu kama unaona kama kijagi hivi, ambapo hii ukikliki inakuja kukuonesha unataka kuchagua rangi ambazo unataka kuziweka kwenye maneno yako ambayo umeandika. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa features ambazo unazipata. Lakini feature nyingine ya muhimu ambayo inabidi uijue mara kwa mara, ambayo inabidi uitumie ni hii hapa. Hii hapa inaitwa save. Yaani ukiandika kazi yako maneno mawili, neno moja, hakikisha una save. Maana yake unaweza ukaandika kazi yako kubwa alafu umeme ukakatika na kazi hauja save. Kazi itakuwa imeshayeyuka mazima, hautaipata. Kwa hiyo utaanza kurudia upya. Alafu pana undo, kama kuna kitu ulikifuta bahati mbaya, umekifuta bahati nzuri, unaweza ukakirudisha tena hapa. Alafu hii pana program hapa, naona hii ukikliki, kama kuna vitu unataka kuangalia sasa usave kazi yako kwa kitu gani, au kama kuna kazi tayari ambayo tayari ulikuwa ushaifanya, ndio unaweza ukaklik hapo. Sasa tukija hapa kwenye uwanja wetu, tukirudi kwenye uwanja wetu tunaangalia kasa yetu iko wapi, ipo hapa. Hapa ndo tunakuja kuandika. Nataka kuandika kitu gani? Nataka kuandika labda darasa. Darasa. Sasa hili ndilo ambalo tumeandika hapa. Hii ndo size ya maneno ambayo tumeichagua. Unakuja kuangalia ni ipo size gani. Size hii ni 11. Sasa ili uweze kubadilisha kuweka size ambayo unaitaka, lazima uweke kivuli. Wanasema highlight. Sasa ku highlight kwa rahisi zaidi, unaweza ukabonyeza kitu kinaitwa control, ukabonyeza hii control plus A, yani control na A, alafu kisha click hii itakuja kimetokea kitu kama hichi. Hapa ndo utakuwa ume highlight. Alafu kisha highlight ndo unakuja kufanya uchaguzi wako wa kile unachokitaka. Hapa unataka iwe ngapi? Labda 28. Unaona inabadilika kulingana na size. Unataka iwe 48, 36, 20. Kwa kama size unayotaka ya maneno ndo hii, una click hapa, sawa. Sasa tunaona hapa tulikuwa tunaangalia hapa kwenye kualign, nao unakuja una click hapa, unaona itabadilika. Ukija hapa center, unaona inakuja. Ukija hapa unaona inabadilika kulingana na vile ambavyo unaifanya. Lakini ili uweze kuichagua ni lazima uhakikishe kwamba ume highlight. Tulikuja tuje na hapa kwenye sehemu ya kuweka rangi, unataka kuweka rangi kwenye lile jagi letu lile, unachagua taka rangi gani sasa. Kwa hiyo hapa ndo unakuwa unachagua, unaona rangi zinabadilika kwa kadri ambavyo unakuwa unaitaka. Kwa hiyo ile unayoitaka unaiclick ili iweze kukaa hapo. Alafu kisha maliza hapo kwenye kutype, naamini utakuwa tayari umeshaelewa. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo tutakuja kuangalia wakati mwingine namna ya kuandika. Mpangilio mzuri wa kazi unakuwaje, unaweza ukafanya vipi. Ni kitu chepesi ambacho naamini unaweza ukakielewa haraka, lakini usisahau kusave hapa, kusave. Ukiona hapa kwenye hizi alama unaona mwanzo hakukuwa na kitu chochote kwa sababu tulikuwa hatujaandika. Kwa hiyo sasa imekuja imebadilika na imekuwa hivi kwa sababu kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya. Home, insert, page layout, reference, mailing, review, view. Hili ni darasa ambalo tutajifunza zaidi namna ya kuitumia zaidi na zaidi. Sahau kusave, eh? Tumeangalia kwa sehemu yake namna ya kuifungua program ya Microsoft Word, namna ya kuandika, namna ya kupangilia kazi. Kuna vitu vingi ambavyo vipo, tutaendelea kuvijua zaidi na zaidi.